Kwa kweli mimi siwezi kulaumu Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa upande wa sekondari. Ninasikitika tu kwamba shule yenu ya msingi Nyarero ni mbovu kwa muda mrefu. Leo ndio tunazungumza hapa. Ndio tunazungumza hapa ubovu wa hiyo shule. Kwa hali namna hiyo hali ilivyo, hata mwenyekiti wa kijiji alipaswa aniite mimi nimwambie diwani, twende na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri na msingi tuje hapa, mkutano ufanyike, wazazi wote wawepo, wanafunzi wawepo, watuambie kwa nini shule ni mbovu na kwa nini haipati mgao. Kwa sababu shule hii ni ya siku nyingi na imesajiliwa, na ili tupate fedha ni lazima wataalamu waandike ripoti waonyeshe ubovu wa shule. Kwa mfano hapa sasa hivi mpaka wananikaribisha, niliwaambia someni taarifa ya shule, sijapewa hapa. Kwani mwalimu mkuu yuko wapi? Kama hayupo, mwalimu mkuu msaidizi. Kama hayupo, mwalimu wa kawaida. Sasa unaona, ilitakiwa nipewe taarifa ya shule hapa, niambiwe madarasa mabovu ni mangapi, ni mangapi hayana floor, kuna walimu wangapi shuleni, upungufu wa madawati, na atueleze fedha za kuendesha shule za ukarabati anapewa hapewi, kama anapewa ziko wapi? Kwa sababu serikali ya Mama Samia inaleta fedha kila mwanafunzi ina kiwango chake. Nimeuliza kusema watoto 700 hapa, kila mwezi anapata fedha. Lazima tusimamiane. Wakati tunasubiri kupata fedha zingine, je, kile kilichopo kinasimamiwa vizuri? Kwa mimi nachukulia kwamba mwalimu mkuu amedharau mkutano wangu, na ndio ripoti ambayo naondoka nayo hapa, na lazima nitafute anipe maelezo. Sasa mkutano huu nilipanga mapema na alikuwa najua, na jana, na hata hivyo hajanipigia simu kuomba radhi kwamba hata kuwepo. Atakiwa nipigie simu aombe radhi kwamba hata kuwepo, ili amheshimu wenzake majukumu. Mbunge akija mahali au diwani apewe taarifa, ripoti. Lazima apewe ripoti ya shule. Sina. Kuna mashule mengine umeenda unakuta kuna walimu wa kike tupu, wa kike tupu, hakuna wa kiume. Mahali pengine kuna walimu wa kiume, hakuna wa kike. Kuna msawazo. Hali ya hewa ya leo ni nzuri na mmependelewa sana kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo nataka niseme kwamba kwa kweli pia hawakunitendea haki kwa sababu taarifa mimi sina ya maandishi. Na mtendaji wa kata amezungumza hapa. Miongoni mwa watu ambao wana bahati, mtendaji wa kata ni mgeni hapa. Umekuja lini? Wewe, hebu njoo, umekuja lini hapa? Umeripoti lini hapa? Mwaka jana. Sasa mbona unasema leo mfungue milango? Mliifunga hii shule? Sababu nimekusikia vizuri kusema ni kwamba unamwambia diwani mfungue nini? Si milango sio? Kana kwamba leo ndio mnaanza kufanya maendeleo. Hichi kijiji kinakaa mikutano ya maendeleo hakikai. Diwani, kinakaa. Mara mwisho ilikaa lini? Na walijadili kujenga mradi gani? Historia kitaalamu. Sababu naambiwa pia mojawapo ya shida ya Nyarero hakuna vikao vya maendeleo ya kijiji. Taarifa nazo mimi. Kwa hiyo ndio nasema tukigawana fedha hakuna diwani ambaye anamzidi mwenzake kwenye mapato ya ndani. Diwani amezungumza hapa, nikaona watu wanaguna. Diwani anakuambia katika milioni 70 walizopata, milioni 30 ambayo inaanza wakati mwezi huu itakuja hapa. Wewe kupokea. Unless uniambie kwamba diwani alikuja kaahidi, ameenda hajarudi, kaja kuahidi tena. Hapo na mimi nitasema hapana. Lakini kama ni mwaka wa fedha huu, ndio bajeti imeanza mwezi wa 7, huu ni mwezi wa 8. Na mimi nimemuuliza pale kwamba diwani, mbona kuna malalamiko sana hapa Nyarero? Akaniambia kwenye jengo lile ambalo lipo kwenye renta milioni 30 nakuja kumalizia hapa. Mimi nimeandika kwenye notebook hapa. Naandika tarehe. Fedha zikitoka, na bahati nzuri fedha ya CSR amejikomiti hapa mwenyewe. Mimi nilikuwa makini sana. Amesema fedha ya mapato ya ndani milioni 30 analeta kwenye malizia nini? Ile nyumba ya mwalimu. Lakini ameenda mbali zaidi, amesema fedha ya CSR yote, si ndivyo diwani? Yote italetwa kwenye shule hii hapa Nyarero, shule ya msingi.
Hii fedha ambayo inazungumza CSR, kabla ya uongozi wangu na wenzangu walikuwa wanapewa fedha wanahudumia kata 5 vijiji 11. Mimi nikaenda pale Nyamongo kaongea na wale watu vijiji wale wana mahusiano wanaitwa. Nikamwambia kwenye baraza la madiwani, ili madiwani wapitishe hoja, ni vizuri na wenyewe wawe na kafungu kwenye hiyo pesa. Wakaridhia tupate 30%, wabaki na 70%. Ndio maana Mwabasi kwa mara ya kwanza mwaka jana au mwaka huu mapema amepata mgao shilingi milioni 25. Hizo fedha zimepeleka kata zote 26. Sasa hivi serikali imeleta mwongozo inasema 40% ibaki pale karibu na mgodi, 60% iende kwenye kata zingine. Kama hiyo itapita, maana yake kuna uwezekano mkubwa fedha ile ikaongezeka ikaanza kuchagua changamoto. Ndio maana nasema diwani hapa amejikomiti mbele yangu. Na bahati nzuri kikao cha kwenda kugawa fedha, hata kama nitakuwa Dodoma, nitakimbia mchaka mchaka nije niwepo kwenye kikao ili atekeleze ile ahadi. Sasa hivi tuna miradi mingi inafanyika hapa kwenye jimbo hili. Nataka niwaambie leo mkitoka hapa, unaweza kutoka ile hapo mkabili, ndio? Watu wa kwenu kule Kibasuka walikuwa wanazunguka kule Nyamwaga, wanakuja mjini kilomita 48 kwenda mjini. Au wazunguke Nyarwane Kunguru waende mpaka Kumaswa waje Tarime. Uongo kweli? Leo tumepeleka fedha zile milioni 900, wanaweza wakatoka hapa na pikipiki wakavuka hapo Mkabili wakaenda mjini. Uongo kweli? Kule Waigita hata zahanati miaka nenda miaka rudi kwa tunapozungumza kuna vitanda na watu wanapata huduma. Nenda mpaka Itandura hawakuwa na zahanati, leo kuna zahanati pale. Lakini ukienda hata Kebweye hapa, ile kata Kebweye haikuwa na umeme, haikuwa na zahanati, ile barabara kutoka Isoloneta Magoma kwenda mpaka huko haikuwa. Leo unaweza kupita pita huko katikati na kuomba. Haya mambo yametengenezwa. Tumesema tuhudumie watu. Na hiyo kazi amesema Mwabasi hapo, of course, kwa sababu imezidia mkutano, amezungumza maneno ya kijiji hiki tu. Angeweza kutueleza Kimakolele. Hapo Kimakolele zahanati ile iligoma. Mwenyekiti wa kijiji yeye ndio alijigeuza akawa mgambo, akawa polisi, akawa mahakama. Tulimuondoa. Leo zahanati imepigwa rangi, watu wahudumiwe pale. Hii miradi ipo kwenye kata zote. Na hoja ilikuwa ni moja tu, kwamba halmashauri hii inapata fedha za mgodi zaidi ya bilioni 5 kila mwaka. Halmashauri hii inapata fedha zaidi ya bilioni 6, 7 mpaka 8 kila mwaka. Ni halmashauri tajiri katika nchi hii. Wanapata fedha karibia bilioni 12. Kwa hiyo sisi, mimi kama mbunge wa eneo hili, kwenda kulialia kwamba watoto wanakaa chini eti hakuna madawati, kuna vumbi, ni uzembe. Kwa sababu fedha zipo na watu wanalipa kodi na uongozi upo. Nachowaomba, ukiwa na changamoto tuiteni viongozi ili mtuambie mambo yenu. Msisubiri mambo yaharibike tuanze kulaumiana. Hapana. Tumegawana vizuri maeneo yetu ya kiongozi na tunaheshimia kila mtu kila nafasi yake, lakini tumekubaliana kila mtu lazima awajibike. Bahati nzuri mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kwamba ukipata nafasi watu wahisi kama ni kiongozi wao, watu wa Philippines kama ni kiongozi wao, watu wakufahamu kama kiongozi wao, watu wakutambue kama kiongozi wao. Mimi sio muumini wa mtu akae mahali kama gogo, hapana. Ukipata nafasi lazima ufanye kazi. Na mwenyekiti wa chama amezungumza hapa, sisi uchaguzi wa mwaka kesho 2024 nina vijiji 88, vitongoji 500. Nimejipanga kushinda vitongoji vyote na vijiji vyote katika hili jimbo kwa hoja, kwa kazi ambayo tumefanya. Ndio mpango tulionao. Sasa nyewe wananchi, kama kuna mahali kuna kitongoji kinalegalega, kuna kijiji kinalegalega, mtuambie tupeleke miradi au kuchukua hatua. Lengo ni lazima tushinde. Lazima tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Mama Samia apate kura za kishindo. Uchaguzi wa 2025 tunaanza na mwanzo ya 2024. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Tuna kata 26.
Leo nimeahidi hapa kwenye mkutano kwa jeuri, kwa sababu mimi ni mbunge wa jimbo hili, madiwani 25 ni wa kwangu wa chama changu, mwenyekiti wa halmashauri wa kwangu, makamu mwenyekiti wa kwangu, wenyeviti wa kamati wa kwangu. Kwa hiyo ina maana nikitoka hapa nikamwambia mwenyekiti wa halmashauri kwenye kamati ya fedha tumekubaliana, niliahidi Nyarero shule ya msingi kwamba fedha yote ya CSR mgao wa kata Nyarero peleka shule ya msingi Nyarero. Watu makofi wa imeisha hiyo. Tunamunga mkono kwa sababu na nini? Ana sifa. Na wale ambao waliwahi kupata nafasi mbalimbali wakija kugombea hapa lazima tuulizane, ulipokuwa pale mke wako mke walende wenywano nengwatuli nengwasene hausitaki nimejenga hapa, kama watu wanajenga shule uliweka tofali? Tunaulizana wakati ukifika. Kwa sasa nataka niwahakikishie mimi ndio mbunge wenu, tunachapa kazi na mwenyekiti wa halmashauri ni Simon Kresi, diwani wa kata Nyakonga, na tunaangalia kata zote 26.
Ndio.
Nilikuwa changamoto nyingi, lakini kubwa imeonekana ni ya barabara kutoka Nyarero kwenda mpaka Magutu. Na hao wananchi wanaongea diwani hajafanya kazi yake kama hajawajibika, lakini amejitetea sana kwamba mkandarasi alikuja hapa akaripoti, baadaye akapotea.
Sawa kabisa.
Sasa kauli yako sasa wananchi wajue kwamba hii barabara inalimwa lini na mkandarasi yuko wapi kwenye barabara hiyo Nyarero kwenda Magutu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa mheshimiwa. Kwanza pole sana kwa hiyo changamoto, na mheshimiwa diwani pia pole, na wananchi wetu pole.
Ndio.
Lakini nakumbuka si mara moja umeshaniuliza swali kuhusiana na barabara hiyo. Nadhani ni baada ya kuwa umeshauriana na mheshimiwa diwani pia. Kimsingi huyu mkandarasi ni kweli ni mzembe, na wananchi wajue kuwa sisi tumeshamlima barua ya kuvunja mkataba, alafu tulete mtu mwingine, kwa sababu mheshimiwa mbunge, wewe mara zote umekuwa ukihimiza kuwa wakandarasi wazembe hawa tusiwa entertain, tusiwape tena kuwabembeleza. Sisi tumekwisha chukua hatua, tumeshaandika notisi ya siku ya 21. Baada ya hapo nafikiri zinaisha wiki ijayo. Baada ya hapo tunatimua mtu, tumemlima adhabu pia kumkata hela, tunaleta mwanaume ambaye atafanya hiyo kazi ya malizia. Kwa sababu kazi aliyobakia ni ndogo, amebakiza hapo Nyarero na kule Nyansincha kule kwa mheshimiwa Sincha. Kwa hiyo sasa
Sasa kwa mfano ahadi ya msingi ni kwamba unadhani wananchi wasubiri hadi lini? Maana hapo tulipo kunaanza msimu wa mvua, watu ndio wanavuna mazao yao, wanataka wapite hapo kwenda Magutu, wengine waende Kenya, wengine wapite wanaenda Sirari kwenye biashara kwenye soko kubwa.
yani wakirudi
Sasa ni lini ambao naahidi kwamba inawezekana mkandarasi akarudi na kazi ikaendelea?
mimi Jumanne naamka nalo hilo, nitakuja huko, nitamchukua mheshimiwa diwani, nitakuwa na majibu sahihi.
Na tukifika hapo mwenyekiti wa kijiji atanipa taarifa. Nakushukuru sana sana.
Asante sana mheshimiwa.
Nyarero oye. Tumesikiliza eh? Tunafanya kazi kwa mtindo huo.